Praise the name of Jesus Christ. Bwana Yesu Kristo na asifiwe. Mungu anakupenda na pia ananipenda. Anapenda watu wote. Kitabu cha Warumi 8 na mstari wa kwanza unasema hivi: There is therefore now no condemnation. Hakuna tena hukumu to those who are in Christ Jesus, kwa wale ambao wako ndani ya Yesu Kristo, who do not walk according to the flesh, ambao hawatembei kulingana na kuongozwa na mwili, but according to the Spirit, lakini kulingana na vile wanaongozwa na Roho wa Kristo. For the law of spirit of life, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima in Christ Jesus, ndani ya Kristo Yesu, has set us free, wametuweka huru from the law of sin and death, kutokana na sheria ya dhambi na kifo. Bwana asifiwe sana. Wewe ambao umeokoka, nataka kutangazia ya kwamba hakuna tena hukumu maishani mwako, kwa sababu Yesu Kristo alilipia gharama yote ili ukaweza kuweka huru kutokana na dhambi zako, kutokana na uovu wako, kutokana na makosa yako. Bwana asifiwe sana. Kile Yesu ambaye kile sheria haingeweza kufanya, Mungu alifanya kwa kumtuma mwanawe Yesu Kristo. Alikuja na mwili wake aliyoutengeneza ukaweza kupigwa, ndiposa dhambi zako ukaweze kulipiwa, dhambi zako ukasamehewe, makosa yako ukasamehewe, laana zako ukasamehewe. Laana gani? Laana ya spiritual death, yaani laana ya kifo, kifo cha kiroho. Bwana asifiwe sana. Laana ya magonjwa na maradhi, laana ya umaskini ukaweza kusamehewa. Biblia inasema kwamba Yesu Kristo aliweza kutuokoa kutokana na laana zetu zote, dhambi zetu zote. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo usikubali mtu akwambia kwamba uko na laana, kwa sababu damu ya Yesu Kristo ambayo iko na nguvu, iko na uweza, iko na mamlaka ya kuondoa laana za kila aina, dhambi za kila aina, ili kuweka huru. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wewe hauna hukumu tena, kwa sababu Yesu Kristo aliweza kulipia yote maishani mwako. Wewe umeokoka, wewe ni mwana wa Mungu, umezaliwa mara ya pili na jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima. Wewe nakwambia kwamba uko ndani ya Yesu Kristo, na ukiwa ndani ya Yesu Kristo wewe uko zaidi ya mshindi. Bwana asifiwe sana. Wewe una tabia za Mungu kwa sababu uko na ile asili ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kama hujui kuokoka ni nini, nataka kuambia kwamba kuokoka ni kuamini ya kwamba au kukubali ya kwamba Yesu Kristo alikufa kwa sababu yako, alizikwa na akaenda kuzimu, aliteswa kwa kuzimu, lakini Mungu baadaye aliweza kumuokoa au kumtoa kuzimu, akamfufua kutoka kwa wafu, na sasa ameketi kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba. Bwana asifiwe sana. Ukiamini hayo ni ya kweli, umekuwa justified, yaani umehesabiwa haki. Ukimkiri Yesu Kristo na kukiri na kinywa chako ya kwamba yeye ni Bwana, nataka kuambia kwamba utaokoka. Yaani Roho wa Kristo ataingia ndani yako na ataweza kubadilisha roho yako ambayo ilikuwa imekufa itakuwa sasa na uhai. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kama ungetaka kuokoka, ningetaka uombe maombi hayo nyuma yangu. Sema, Yesu Kristo, nimesikia neno lako, nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, mimi ni muovu. Naomba ya kwamba ukanisamehe dhambi zangu zote, nioshe kwa damu yako, na kutoka sasa ninaamini ya kwamba nimesamehewa dhambi zangu, nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Bwana Baba kwa kunisamehe, asante kwa kuniokoa na kuandika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Nimeokoka na Mungu ananipenda. Asante Yesu Kristo, naomba nikiamini katika jina la Yesu Kristo, amen.